Naam, tuelekee katika taarifa ya Voi ambapo tunaarifiwa kwamba mikakati ya utambuzi wa miili ya watu 12 waliofariki hapo jana baada ya ajali mbaya barabarani iliyotokea eneo la Ikanga, kaunti ya Taita Taveta kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa imeanza. Ajali hiyo iliyohusisha gari la umma la chania Genesis Sacco na Trela lilisababisha watu watatu kujeruhiwa. Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali ya Moi ya rufaa ya Moi mjini Voi. Kwa hivi sasa Keith Simiyu anatuarifu kwamba familia hizo walioweza kupoteza wapendwa zao wameanza maandalizi ya utambulizi wa miili katika hospitali hiyo. Keith Simiyu, kama unatupata vizuri, tujuze ni yapi yanaendelea kwa hivi sasa.
Naam, shukran sana Lulu. Ni hali ya huzuni ambayo imezidi kutanda eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Hii ni baada tu ya ajali ambayo iliweza kutokea hapo jana jioni, baada ya gari la abiria la chania Genesis kuweza kugongana dafrao na gari na trailer ambayo ilikuwa inatokea eneo la Mombasa, na ni watu 12 ambao waliweza kuaga na ambao waliweza kufikishwa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti eneo hili ya rufaa ya Moi Voi. Na hii leo mapema tu baadhi za familia kutoka Mombasa na hata kaunti ya Taita Taveta wameweza kufika hapa kuweza tu kutambua iwapo basi mili ama wale wapendwa wao ambao wameweza kuaga wako miongoni mwa hawa katika ambao wameweza kulazwa katika chumba hiki cha maiti. Ila pia tumeweza kupata mawasiliano kutoka waleo wasimamizi wa hospitali hii ambao wameweza kutueleza kwamba mapema hii leo kuna baadhi ya familia ambazo zimekufika hapa na wameweza kuangalia iwapo mili za wapendwa wao zipo, lakini wengine hawajapata mili hiyo, wakisema kwamba walikuwa wamepata fununu kwamba kuna wapendwa wao walikuwa na wasafiri kutoka Nairobi hadi Mombasa, na waliposikia ajali hiyo basi iliwabidi kufika hapa kuweza kutambua iwapo kuna miili ya wapendwa wao kwa hapa. Kwa sasa ni miili tu 7 ambayo imeweza kutambuliwa na familia hizo, ila zingine bado wanangoja tu familia kutoka maeneo tofauti kuweza kufika iwapo wataweza kutambua au iwapo wapendwa wao pia waliweza kuathirika kutokana na ajali hii. Ila watatu wale ambao waliweza kujeruhiwa bado wanapata nafuu na wanaweza kupata tu huduma kutoka hospitali hii ya rufaa ya Moi Voi. Na pia wameweza kutoa tu usimamizi wa hospitali hii umeweza kutoa wito kwa wale wote ambao walikuwa na wapendwa ambao wanasafiri kutoka Nairobi hadi Mombasa na ambao hawajaweza kuwasikia ama hawaja kupata mawasiliano nao, waweze kuwasiliana nao hospitali hii ili mradi waweze kujua iwapo kuna wale ambao bado wako hapa na hawajaweza kutambulika. Nitazidi tu kufuatilia hili na kuhusiana tu na yote ambayo yameweza kutokea hapa jana. Iwapo basi kuna taarifa zozote ambazo zitaweza kutolewa basi nitaweza kumjuza mtazamaji wetu. Ila kwa sasa nipo tu hapa na nimepiga kambi hapa na baadhi ya mashirika ambayo pia wamefika hapa kusaidia tu familia ambazo zimeweza kupoteza wapendwa wao kuweza kujaribu kutafuta iwapo wapo hapa, na shirika hilo ni Red Cross ambayo limefika hapa na nimepiga kambi hapa ili mradi tu kuweza kusaidia wale ambao wameweza kuathirika. Pia kuna tu kilio cha lalama kwamba kuna baadhi ya familia wamesema hawajiwezi kusafirisha mili zao, na hivyo basi wametaka tu usaidizi kutoka kaunti ya Taita Taveta pamoja na kaunti ya Mombasa. Wamesema tu iwapo basi wataweza kusaidika basi itakuwa vema zaidi. Kwa sasa sina mengi sana Lulu, nitazidi kumjulisha mtazamaji wetu kuhusiana na haya na atapokuwa yakijiri katika habari zetu za hapo baadaye. Jina langu ni Keith Simiyu, kwako Lulu.
Shukran sana Keith Simiyu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa pia tunaendelea.